Meneja wa Diamond Salama SK amepata maambukizi ya coronavirus COVID-19 na ameshare taarifa hizi kupitia Instagram yake na ameandika kwamba the results came back, I'm positive with coronavirus, but I'm doing fine. Now everything is going well. Be safe everyone out there. This too shall pass. Alafu kwenye caption yake ya Swahili akaandika, habari, napenda kuwajulisha na kuwatoa hofu ndugu jamaa na marafiki kuwa nimepata majibu ya vipimo na ninaonekana nikiwa na coronavirus. Kwa sasa nipo chini ya uangalizi mzuri na afya yangu inaendelea vizuri. Pia ni shukuru serikali kwa maandalizi mazuri na huduma ninayopata wodini kwenye kituo toka juzi. Nipo peke yangu kama nimekodisha vile. Wahudumu wanao ushirikiano mzuri, Mungu alinde na awape afya njema, maana wamejitolea nafasi zao kupata huduma sisi waathirika. Hili janga la kimataifa linakwepeka kama tutafuata ushauri na saa kutoka kwenye wizara husika. Naomba kwa watu wote tuwe salama na familia zetu, tuchukue tahadhari mapema. Be strong and be safe everyone out there. Kwa hiyo hii ni caption ambayo manager wa Salama SK ampata, na kutokana na taarifa za serikali wametangaza kwamba inaonekana kwamba maambukizi haya aliyopata walipokuwa kwenye ile tour ya Europe tour, hapo kwa Swiss, French na other country. Na ikumbukwe tu kipindi kile hakuwepo peke yake, karibia timu kubwa nzima ya Wasafi ilienda pale akiongozwa na bwana Diamond mwenyewe na wachezaji wale kina Mose Iyobo na wengine wengine wote. Kwa hiyo natumai kwamba mpaka sasa hivi bado wanafanya vipimo kuangalia hawa watu kama wako salama. Lakini niseme tu huu ni wakati wa Tanzania nzima kujiunga pamoja na kuwaombea ndugu zetu, kwa sababu hili ni janga la kimataifa sasa, na unajua kwamba coronavirus ni ugonjwa mbaya sana. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Salama SK, lakini pia tuendelee kuwaombea Wasafi as well, ili kwamba wawe salama, na kama basi tatizo litatokea basi waweze kupata matibabu haraka iwezekanavyo na waweze kurudi katika hatua zao za kwanza na kuendelea kupiga kazi kama ilivyo mwanzoni. Na taarifa za serikali zinasema kwamba zimetolewa na Wizara ya Afya hivi karibuni, na Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema kwamba mpaka sasa hivi idadi ya watu walioathirika inafikia watu 6. Lakini niseme tu hizi ni watu wale ambao wamepimwa na kutazamwa, lakini kuna watu wengine ambao wanaweza wakawa wanajisikia ugonjwa mbalimbali na wanakaa ndani. Kwa hiyo tusijitie moyo kwamba idadi ni namba 6 tu. Inawezekana watu wakawa wapo wengi waliopata maambukizi, lakini kwa sababu bado hawajapimwa basi hatujui idadi kamili. Lakini nikushauri tu wewe msikilizaji wa Swahili Nation, kama unaona hali yako haipo vizuri, basi usisite kwenda hospitalini na usisite kujitenga na wenzako, ili kwamba familia yako, watoto wako, ndugu zako, rafiki zako waweze kuwa salama katika kipindi hiki kigumu cha coronavirus. We believe that this also shall pass. So let's stay safe, let's stay healthy. Na kama bado hujaangalia video za kwangu ambazo zimepita, kuna video mbalimbali nimeziweka za jinsi zile zinaitwa dalili mbalimbali za coronavirus, lakini pia jinsi gani unaweza ukajikinga na mtu gani anapata. Nimeshare video kama zaidi ya 4 katika YouTube yangu, unaweza ukaenda na ukazitazama, lakini pia nitaweka caption hapa, nitaziweka hapa kwenye caption ili uweze kuzitazama kwa kweli muda wote. Let's stay safe. God bless you. You can share this information with your friends and subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Peace.